Mtaa wa Dandora unafahamika na wengi kwa kuwa mwenyeji wa jaa kubwa zaidi humu nchini. Mtaani tulikutana Esau Ndambuki akibeba taka ambazo anapeleka katika benki hii ya taka ya Dandora. Taka zinapofikishwa hapa, kwanza huwa zinatengwa kulingana na aina yake. Baada ya hayo, unakiliwa kwenye kitabu ambapo mkazi wa hapa aliyeleta taka anapata pointi kulingana na taka alizoleta.
Imetosha kaunga sinio?
Sawa. Pointi hizo badilishwa na kuwa chakula kama vile unga. Ndambuki alituarifu jinsi mpango huu unawasaidia wenyeji.
Mi Taka Bank imenilea jo. Juu kama saa hii, kama leo, hata si ati saa hii, kama leo nilikuwa tu na mboga ya kienyeji na mafuta. Na hata sikuwa na za unga, sijui kama hata watu wangekula leo, unaona? Mi pale kwa korido yangu maplastiki zile zangu na kwincha, kabaki nimekusanya nimeleta hapa Taka Bank. Nikapata hapo mwenye anapima. Pata hapo mwenye anapima, sikabaki tumenegotiate, akanichagulia vitu zangu zile mzuri akaweka mali inafaa, zile mbaya akatoa. Sikuwa na expect naweza pata ati unga ya ndovu 1 kg.
Zipora Anyango pia huleta taka katika benki hii kutoka kwake nyumbani. Kwa muda wa miaka 2 amekuwa akifikisha taka hapa kisha kupata unga.
It's helped mostly most youths who doesn't have jobs and most women who doesn't have jobs.
Benki hii ya taka ilianza vipi?
Mostly as youths we've been doing these waste management programs. We've been doing security services along this area because we manage this area. So over the years we've been seeing these issues of rampant dumping and the likes. And being that I come from Dandora, and Dandora is the major hub for dump site all over the country. This is where we have the largest dump site, I think, across Africa. But in most cases, because we face so many issues with the government and also the society about managing these waste and the likes, because there are also cartels involved. So we try to come up with another strategy of diminishing this social norm of rampant dumping. So we saw that instead of following the norm of always going to homes and collecting waste, then taking them to the dump site, what if we come up with another strategy of which we can face these targeted individuals, because these wastes come from the grassroots level at household level. So we thought of a way of reaching these people in these homes. What if we can come to them and reach to them, then they themselves, they collect these waste from their own homes, and instead of throwing them, they bring them to us. So we thought of a way of which we can empower them, or even we can encourage them. We can encourage them with this project. And so we sorted out of way, means and ways, then came up with this project. In itself, Taka Bank means that a waste reserve, of which here, not only that the waste are being brought here, but we also see, look, we also try to find ways of capitalizing these wastes so that ourselves we can earn from them, and also we can stop them from reaching the dump sites. Then they can, instead of reaching the dump site, we act as a medium of taking them, of serving between the household level and the recycling plant level.
Mtu hupata alama vipi?
Plastic has the highest value of points, of which it has 5 points for now. Because we are dealing with plastic, paper and glass, then paper has a value of 3 points according to the papers. If it is polythene or it is a box, if it is a polythene paper, it has a 3 points. But if it is a light paper, it has 2 points. Then there are boxes, then there is a glass which has one point. So we thought of maybe what if we create value to this waste, to these people.
And we try to create a picture to them that instead of disposing or throwing away this litter, it itself, if you decide to store it and continuously collect them and then bring them to your nearest Taka Bank point, it can give you something. You can receive something out of it instead of just throwing it and then you see you pollute your environment and still there is nothing you've gained. Then there's some hazard, there's some health issues that arise from this rampant dumping, you see. So that is what we thought. Then we came out to the public, then we introduced this, then we told them, if at all you can bring this waste to us, we in turn we can exchange something to you. Instead of, we can't, we don't have that capacity of paying you cash, but we can give you something out of it, maybe foodstuff, you see, from maize flour, wheat, sugar, according to whatever you bring to us. You see. In a slum like this, people, the only thing that has value in this slum is food. And if you can give somebody food just because he brought you waste, you see, so many people will come.
Takataka kitambo mimi niko na dispose tu kila mahali, unaona? No, saa hii nimejua ati Taka Bank iko, ni kuchukua tu takataka twangu naleta hapa Taka Bank, wanachagua zile mzuri, wanajisort. Hao ndio wanajua pale watapeleka. Sasa unaona hadi kwa plot sasa ni kusafi at least. Tuko na tupa tu hapo kando na varanda hapo tu, ati na zinajaa hapo. Lakini Taka Bank imefanya shughuli poa mbaya sana.
Kulingana na Okar, mbinu hii ya kuzoa taka inawapa wenyeji motisha wa kutotupa taka visivyo.
Actually, when we started, we managed to bring on board almost 27 youth groups from different places.
Ni madila wapoa takataka mbaya, wanasaidia mbaya. Jue saa hii sijui kama utaweza pata timu ya mbili ati ubaiunga, labda tu kusanye tu mambo yako mbili tatu, waste yako lete hapa Taka Bank utasaidika.
Hebu hesabu hizo.
Okar anasema wanatumaini kupata uwezo wa kuunda vifaa vipya kutoka kwa taka ambazo wanapata kutoka kwa wenyeji.
My call to the national government and the county government is that they help us. Even if they can set aside a budget that can actually stand in for managing this waste, solid waste material, we have the solution.
Huku ikizingatiwa kuwa mtaa wa Dandora ndio mwenyeji wa mmoja wa majalala makubwa zaidi barani Afrika, juhudi za kundi la Taka Bank za kuimarisha mazingira na kudhibiti taka ni za kupigiwa upatu na kuigwa. Dan Kaburu, K24, kutoka Dandora, Nairobi.